Tukisonga mbele, gavana wa Meru Kawira Mwangaza amevunja kimya chake kuhusiana na kisa ambapo makachero alizingira makazi yake katika mtaa wa Milimani mjini Meru kuhusiana na mauaji ya mblogu wa Meru Daniel Muthiani almaarufu kama Sniper. Gavana huyo akihubiri katika kanisa la Baite Family Fellowship Makutano mjini Meru, Mwangaza alisisitiza kwamba hakuhusika kwa vyovyote katika mauaji ya mblogu huyo. Alidai kuwa wapinzani wake kisiasa ndio wanaoeneza uvumi huo wakiwa na nia ya kumharibia jina kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Baada ya makachero wa kitengo cha kuchunguza mauaji cha idara ya ujasusi kukita kambi kwenye makao rasmi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza katika mtaa wa Milimani, kaunti ya Meru hapo jana, gavana huyo sasa amevunja kimya chake.
Governor's residence inalindwa na askari, na kama kuna mtu wa kuuliza wa kwanza ni askari wa mchana na askari wa usiku, maana wanakaa pale.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Baite Family Fellowship lililoko Makutano mjini Meru, gavana huyo alidai kuwa adui wake wa kisiasa wanataka kumharibia jina.
Wamekuja na njia nyingine. Wamejaribu impeachment, wameshindwa. Wamejaribu cases, wameshindwa. Wamejaribu kututoa uhai, wameshindwa. Wamejaribu kutuharibia majina, wameshindwa. Wamekuja na ingine ya juzi. Nataka kutangaza nikiwa bishop wenu.
Yes.
Maana mikono ya bishop wenu ni misafi.
Aidha, gavana huyo amewataka maafisa wa idara hiyo kutokuwa na mapendeleo na kuhakikisha waliohusika na mauaji hayo wamechukuliwa hatua za kisheria.
Kama ulishindwa kura, pumzika. Na kama unataka kuwa gavana, tukutane 2027.
Yes.
Lakini hamtasumbua Meru tena. Tunaomba justice, si kwa huyo mtoto peke yake. Justice kwa kila mtu ambaye ako Meru.
Yes.
Justice kwa vijana wetu ambao wanakufa Ndumoru.
Yeah.
Justice kwa Mbijiwe. But justice kwa kila mtu. Na hatutaki siasa mbaya katika Meru. Kwa hivyo kuanzia kesho tutaongea na tutasema haki itendeke na serikali ifanye kazi yake.
Kundi hilo likiongozwa na mshirikishi wa idara ya DCI katika eneo la Upper Eastern Lenny Kisaka, mkurugenzi wa kitengo cha uchunguzi wa mauaji Martin Nyuguto na katibu wa kaunti ya Meru Kiambi Atheru walisema wanahitaji muda wa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi, wakisema washukiwa zaidi hawajakamatwa.
Kwa hivyo tunaomba kama kanisa, vitengo vyote vya serikali, mnapofanya kazi ambayo iko Meru, do not be biased. Msisukumwe kisiasa na watu ambao tulishinda kura.
Yes.
Maana tunawajua.
Yes.
Na tutawataja kwa majina.
Yes.
Tayari washukiwa watano wamezuiliwa wakiwemo Kenneth Mutua Gatiri almaarufu Gasigi, Frederick Muriuki Kiungu almaarufu Pop, Franklin Kimathi almaarufu Duduras, Timothy Kinoti almaarufu Timo na Murangiri Kenneth Gwantai almaarufu Tali. Watano hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Abdiaziz Hashim, Darubini.